Haleluya, mtazamaji wa Maachilio Online TV. Mungu azidi kukubariki wewe ambaye unafuatilia Maachilio Online TV. Leo ni siku nyingine tena, siku ya Jumanne tangu tuweze kuadhimisha miaka 10 ya kumshukuru Mungu. Jana ilikuwa ni siku ya Jumatatu na leo ni siku ya Jumanne. Kuna jambo gani siku ya Jumanne? Hapo hapo kwenye chaneli yako usiondoke. Maachilio TV, nuru ya neema, mwangaza wa wokovu. Jina langu ni Umi Kasim. Bado naendelea kufanya interview na watu kutoka sehemu mbalimbali, na leo niko na mtumishi wa Mungu kutoka masafa ya mbali. Nilikwambia kwamba tumewaalika watu kutoka sehemu mbalimbali, na leo huyu mtu ametoka nchi ya mbali, nchi ya jirani kidogo hapa. Mtumishi, karibu. Karibu hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe Mwokozi Yesu.
Nimefurahi kukuona.
Hata mimi nafurahi kukuona zaidi sana.
Wanasemaje Kongo?
Kongo ni salama kabisa, tunamshukuru Mungu. Tumewasili Tanzania kwa mkutano ya ajabu.
Unajisikiaje kufika Tanzania?
Najisikia vizuri sana. Unajua kupata neema kutoka Kongo mpaka Tanzania, Dar es Salaam sio rahisi aisee.
Kabisa.
Ndio.
Ulipoambiwa na wewe utakuja kushiriki katika miaka 10 ya shukurani, kitu gani cha kwanza kilikuja katika akili yako?
Kitu ya kwanza niliona ni neema kwetu sisi pia wa Kongo, kutoka Kongo tukuje Tanzania, sababu ndani ya hiyo miaka 10 ya shukurani ya baba yetu Nabii Uswege Mwaigaga, yani alipendelea pia sisi waimbaji kama mimi Pastor John Shankoma JDD mwimbaji, nikuje na waimbaji kutoka Kongo.
Yes. Yes. Yes.
Nilijisikia furaha sana. Ya, nilisikia furaha.
Pastor Shankoma kutokea Kongo, umekuja na timu yako.
Ndio. Ya, nimekuja na timu ya waimbaji kama Delise, tumekuja na Soul, tumekuja kupiga drum, wengine wako.
Yes. Unategemea nini katika wiki hii ambayo ni siku 7? Tamanio lako kupokea katika hii wiki ni nini ukiwatazama watazamaji?
Kwa kweli watazamaji wa Maachilio TV ambaye tuko na sister yetu ambaye anaitwa Umi.
Yes. Umi.
Huyu sister nilimkutana Uganda na ndio mara yangu ya kwanza amekuja na Nabii Uswege Mwaigaga Uganda, tukakutana na akasema siku moja nitakuja Tanzania.
Ndio.
Ninyi ambaye mnanifuatilia kwa muda kama naye mnaniangalia, mimi ni mchungaji natoka Kongo na nimekuja kwa ajili ya miaka 10 ya shukurani.
Yes. Yes. Ndio.
Kwa kweli nawaambia hii wiki ni wiki ya baraka sana. Tumeanza jana, tulibarikiwa sana. Leo pia unasikia nyuma yangu huko kuna shamra shamra. Ni kwamba waimbaji wametoka Kongo, mimi nimetoka Kongo, wengine wametoka Uganda, wengine wametoka Kenya, wengine wako hapa Dar es Salaam.
Yes.
So tumekuja kwa ajili ya miaka 10 ya shukurani. So ni maajabu kabisa, ni Mungu anatenda maajabu. Ndio.
Kwa hiyo una jambo la kuwapelekea watu wa Kongo, unaamini ndani ya siku hizi 7 utabeba kuwapelekea?
Hata kwa sasa nimewatumia link. Kwa sasa mnafuatilia mkutano iko live, unaandika Maachilio TV.
Maachilio TV. Yes.
Kongo wanatufuatilia toka jana. Wanatufuatilia sababu kuna radio huku, kuna TV, kuna muda wako wanaweka pia wanatufuatilia huku.
Mungu awabariki.
So nyinyi ambaye mnatufuatilia kwa Maachilio TV, mkutano uko unapita live.
Okay. Yes.
Hata kuimba Kikongo Lingala tuko tunaimba live. Kwa hiyo mkutano ni ya baraka na nina imani wiki kwa itaishia, kila mtu kwa ibada ya shukurani atakuwa amebarikiwa zaidi na zaidi.
Okay. Ataondoka na jambo.
Ndiyo ataondoka.
Naamini hata wewe pia utaondoka na jambo.
I say, toka Kampala niliondoka na jambo, sababu baba Nabii Uswege Mwaigaga alikuwa Kampala na akatuombea huko na akatuambia kwamba nyinyi wa Kongo siku moja mtaenda Dar es Salaam.
Alikuwa Kampala. Yes. Yes. Na leo karibuni sana.
Tuko Dar es Salaam na kupitia hii mkutano nina imani Mungu anaenda kutuinua tena kwa viwango nyingine
Kupitia mkutano huu mtumishi wa Mungu Pastor anasema Mungu anakwenda kumuinua, na wewe huu ambaye unanitazama wakati huu, kupitia mkutano huu wewe pia Mungu atakwenda kukuinua.
kabisa. Yeah, kabisa.
Barikiwa sana mtumishi wa Mungu, nimefurahi kukuona.
Nashukuru sana, nashukuru sana kabisa.
Karibu Tanzania. Hapa ndo tuko Dar es Salaam, na hapa tulipo panaitwa Kitunda Kinyantila.
Wow,
Naamini na sisi tutakuja huko kwa sababu sisi tunatembea. Kwa hiyo tulianza Uganda, next time tutakuja pia Kongo, tutaona Wakongo wote.
kabisa. Umi, nashukuru sana, Mungu akubariki. Wanaonifuatilia kwa mtandao wa kijamii, mnapoandika John Shankoma JDD mtaona nyimbo zangu za gospel, mtaona Lingala huko, niko mwimbaji pia niko mchungaji.
Ni mwimbaji. Yes. Yes.
TikTok niko, Instagram niko, na ukiangalia Maachilio TV utaniona tuko na Umi hapo.
Amen. Yes, yes.
Kwa hiyo Mungu awabariki sana, wiki njema ya baraka.
Amen. Mtazamaji wa Maachilio Online TV, huyu alikuwa ni pasta mtumishi wa Mungu na akazungumza mawili matatu, lakini pia tutakuwa na watu wengine utazidi kuwaona. Utukufu huu ni mkubwa sana, tena ni mkubwa, ni utukufu ambao hauelezeki.